Kuwepo kwa sheria na kanuni bora zitakazosaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kutasaidia wananchi wengi wenye hali za chini visiwani Zanzibar kukua kimaendeleo. Akifungua uwasilishaji wa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO, Mohamed Juma, amesema wafanyabiashara wanakabiliwa na changamoto kubwa ya sheria na kanuni zilizopo. Hivyo kubadilishwa kwa sheria hizo kutasaidia wafanyabiashara wengi kupata mafanikio katika biashara zao.
Zoezi hili ambalo limefanyika leo hii, ripoti yake tutaipitia kwa pamoja na kuijadili. Limekwenda kuangalia ni kwa kiasi gani sheria zilizopo nchini zinazowagusa wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na kanuni zake, zile sheria kuu za serikali kuu, lakini hata zile sheria nyingine za serikali za mitaa, namna gani zinaleta usumbufu, uzito, changamoto katika shughuli za kibiashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili limefanyika kwa madhumuni maalum ya kujaribu kuangalia namna iliyo sahihi ya kutoa mapendekezo, ushauri au malalamiko kwa taasisi zinazohusika na hata kwa serikali kuu ili kuweza kutafuta ufumbuzi na uwekaji wa namna bora ya utendaji wa biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Amesema ripoti hiyo imeangazia sehemu zote ambazo zinaumiza wafanyabiashara wadogo wadogo bila ya kuathiri ubora wa biashara hizo, kwani serikali ya awamu ya 8 imejikita kuwasaidia wananchi wenye hali za chini kwa kutoa mbinu na kuwapatia mikopo ili kusaidia katika biashara zao. Hivyo amewataka wafanyabiashara kuitumia fursa iliyopo ya uchumi wa buluu kwa kutumia rasilimali zilizopo.
Katika kufanya hiyo biashara, kuna taasisi ambazo nilitangulia kuzitaja zinakuja nazo kutuangalia, zitatudai leseni, zitatudai mapato mbalimbali kama kodi au mapato mengine ya usafi na shughuli nyingine. Lakini pia kuna taasisi zinazoangalia na kudhibiti bidhaa tunazozalisha pamoja na huduma tunazotoa, nazo pia zipo pale. Wote hawa wanaongozwa na sheria na kanuni zilizoandaliwa ili kuweza kuratibu mambo yale wanayoyasimamia. Sasa ukizunguka unamkuta mfanyabiashara mdogo mdogo amezungukwa na sheria na kanuni nyingi nyingi mno. Utafiti huu uliofanywa umeweza kuainisha sheria mbalimbali na kanuni mbalimbali ambazo zinatumika kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini ndani yake pia kumekuwa na mapendekezo mbalimbali yatakayoweza kusaidia ama kulegeza kidogo masharti ya kisheria yale yaliyokuwepo au kuondoa kabisa masharti ambayo hayatakuwa na ulazima sana bila ya kuathiri ubora wa shughuli tunazozifanya.
Kwa upande wake, Dr. Sikujua Omar Hamdani kutoka Zanzibar University anasema sheria zilizotungwa zitanufaisha wafanyabiashara wadogo wadogo, kwani itasaidia kuwalinda katika kufanya biashara zao.
Sheria ambazo tumezipendekeza, sheria ambayo inaonekana kwa haraka haraka ni nzuri na ingependwa zaidi ni Macro Small Media and Enterprise Development, lakini pia kuna Fair Competition Act. Kwa hiyo na tukienda mbele, sheria ya biashara nayo ni sheria nzuri, ambapo hii ndio ilitakiwa hasa itoe protection ya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani kuweko na vipengele kabisa ndani ya sheria vinavyowalinda wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa however, juhudi za serikali ni kubwa na Rais wa Zanzibar anapigia kelele sana, lakini bado kwenye sheria havionekani vipengele vya wazi wazi ambapo vinamlinda moja kwa moja mfanyabiashara mdogo mdogo.
Mkuu Mkuu wa soko la Darajani Isa Othman Juma anasema marekebisho hayo ya sheria yataondoa usumbufu kwa wafanyabiashara kulipa mara mbili katika tozo zao.
Ukweli kwa siku hii ya leo, kwa upande wa manispaa ya Mjini tumepata ueleji mkubwa sana juu ya marekebisho haya ya sheria ambayo ZAPAO inajaribu kuyaandaa ama kuyapeleka mapendekezo kwa dhamira na lengo kufikia malengo yale ya Mheshimiwa Rais. Kiupande wetu manispaa ya Mjini, juu ya zoezi hili hususan kwenye swala zima la faini za papo kwa papo na pia kwenye kipengele cha ukusanyaji wa kodi ambacho tunakiita dabo, yani mfanyabiashara kujikuta kwamba anapitiwa na watu wawili ambao wako kwenye sekta moja, halafu pia kudaiwa kodi ambayo hiyo hiyo inakwenda sehemu moja. Kiukweli hapa palikuwa panahitajika one stop center, kwa lugha nyingine ambayo tunaiita, kwa ajili ya mfanyabiashara yule kujitambua kile kinachokusanywa wapi kinakwenda, sehemu moja tu, kuondoshwa ule usumbufu wa kwamba mara hapa mara hapa alipe mara hapa vipi. Halafu swala la faini la papo kwa papo tumeiona ni kweli ni changamoto, kwa sababu ukiangalia mfanyabiashara nani, tuseme mwananchi amepaki gari yake sehemu ambayo sio sahihi, imetiwa loki gari ile, kwa kuzingatia kwamba tayari kashaenda kinyume na sheria, ina maana anahitajika kulipa faini, lakini mwisho wa siku faini ile kaambiwa papo kwa papo, na yule ni binadamu, kuna muda ambao anacho na kuna muda ambao hana. Ni kweli panahitajika limitation ya muda maalum wa kuwekwa juu ya kuilipa ile faini.
Hamisi Ali Hamisi ni mshiriki wa kikao hicho. Anasema mapendekezo hayo ya sheria yatasaidia sana endapo yatafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Hakika haya mabadiliko ya sheria ambayo tunapendekezwa leo tunajadiliwa, endapo yatafanyiwa kazi, kwa asilimia kubwa wafanyabiashara ndogo ndogo tunaweza tukafaidika. Kubwa lilokuwepo tatizo kwamba sheria zikiwepo, lakini ufanyaji kazi zinakuwa hazifanyiwi kazi. Lakini kwa haya ambayo yanapendekezwa na yataingia, mfano kama SMIDA itakuwa tayari kuwabeba wafanyabiashara dogo wadogo ambao imewakanuka hivi karibuni katika vikao ambavyo tulivyosikia, basi nafikiria ikiingizwa hiyo tuweza kufaidika. Maana leo naambiwa kwa utawala nendeni sijui kwa wawezeshaji, nendeni kwa SMIDA, bado danadana. Lakini kama hili litapita bana, sisi ni wawezeshaji ndio ambao wanatusaidia wafanyabiashara ndogo ndogo, na akaamua kweli kufanya hivyo, basi tutafaidika sana katika hichi ambacho kinapendekezwa.
Huu ni utekelezaji wa mradi wa uwezeshaji wafanya biashara wadogo wadogo, wanawake na watoto ambao unatekelezwa na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO chini ya ufadhili wa LSF. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.